Maana umesema ubingwa?
Ubingwa achukue. Ila sisi tunachokuhitaji ni heshima.
Sahihi.
Umenielewa?
Sahihi.
Watu wanasema mpira una matokeo ambayo unatakiwa ukubali na ukatae. Gap la pointi ni kubwa. Sisi kama wana Simba tumelelewa kwenye misingi ya kujua this is football, kwamba hapa kuchukua ubingwa kuna historia ndefu. Umenielewa? So tulichokuwa tunahitaji sisi ni heshima. Yule forward wao yule alisema kwamba leo ana deni na Simba. Sasa yule baba leo alikuwa anafanya royal tour. Yaani alikuwa anafanya utalii wa ndani. Pale kuna kisiki kimekaa kinaitwa Inonga Veranda Baka.
Baka.
Fundi. Umeelewa?
Injinia.
Injinia mwenyewe. Yaani ule ukuta mlingoti chuma, bendera chuma.
Bendera chuma, upepo chuma.
Watafuta upepo wa kupeperusha bendera. Hatufurahi draw. Sisi tumefurahia kwamba tumerudisha heshima. Utopolo atachukua kombe bila kumfunga mnyama, it's okay. Sisi tumechukua 4 years, tunagaragara nalo. Kama wanataka jengine tuwaongeze na la Mapinduzi. Kwa sababu miaka 4 mtoto anaanza form 1 mpaka form 4. Hajawahi.
Hajawahi kuona kabisa, sio anaanza tu.
Ukimuuliza Yanga ni nini, anakuuliza ni mkoa gani? Huo Yanga ni mkoa, kijiji ama kitongoji? Umenielewa? So mimi binafsi nawaambia kabisa Yanga kombe wachukue msimu huu. Wameonyesha kiwango bora, wako bora msimu huu, lakini cha msingi ni kwamba kutetema na kutetemeka, wakateteme Mbeya City na wakateteme kwa Mtibwa, sio kwa mnyama wa kimataifa. Umenielewa? Leta maswali.
Bana, umemaliza mchezo wa leo, umeutazama dakika 90. Unafikiri man of the match wewe utampa nani na ni kwa nini umemchagua huyo?
Baba ni Inonga.
Inonga. Inonga. Kumzuia tu Mayele peke yake au?
Ni Inonga kwa sababu ameonyesha kiwango bora sana leo. Kuna ile ahadi alitoa, amekwambia mwanzo alitoa yule nani bwana kutetemeka. Sasa leo sijui ni mitetemeko, sijui ni kutetema, sijui ni kugaragara, mimi sielewi. Lakini ameonyesha kiwango bora, ameonyesha kwamba ni kwa nini ni mlinzi kwenye safu ya ulinzi wa kimataifa. So congratulations kwake, tunampongeza, wana Msimbazi tunampenda. Kwa hiyo alichokifanya leo ni zaidi ya kazi. Sisi hatuna ahadi za kuanza kusema eti oh, wenzetu bwana, unajua bwana hivi vitu vya kushinda shinda hivi. Ukiwa hujashinda muda mrefu sana unakuwa kama akili zako zinaweuka hivi. Wewe fikiria mtoto wa kiume anamwambia mimi niko lazi Mayele ni mpe anichukue akanifanya anavyotaka nimpe. Mtoto wa kiume. Bro, hii mimi swalaumu ni kutokana na kwamba wamekaa muda mrefu hawakuwahi kuwa na mtu aina ya Mayele. Simba sisi Mayele sasa hivi huu ni mzunguko wa 21 22 kwao. Ana magoli 12. Wakati huo nyuma yupo Meddie Kagere ndani ya msimu huu, ndani ya msimu uliopita, umeelewa? Alikuwa na magoli zaidi ya 12 ndani ya mzunguko wa pili, umeelewa? So hawa ndugu zetu hawa timu ya mkoa kazi yao kufurahi msimu huu ni haki yao. Yaani hawa ni wa mkoa kama mkoa wengine. Umeelewa? Leo hii wataenda kukaa. Sisi wakati tunasema alikuja Al Ahly akafa, alikuja Mamelo, alikuja nani Orlando akaja akafa, akaja Sivita akafa. Wao wanasema alikuja Mtibwa akafa, akaja Ndanda akafa. Bro, uko serious?
Tuna michangani
Yani watu kutufananisha na wao. So leo tumefurahi, tumeweka heshima. Binafsi yangu Yanga akichukua kombe msimu huu it's okay, waache wachukue, ila kutetema wakateteme huko Mtibwa Sugar, sio kwa mnyama.
Ikiwa mtashinda mchezo dhidi ya Pamba, mnaweza kukutana nao nusu finali Young Africans.
Na tunawataka yani Mungu wangu, sisi bwana tunachotaka, kwa nini tusingie nao nusu finali? Sisi tunaomba tukiwafunga nusu finali tuingie nao tena finali kama inawezekana. Kama TFF wanaweza kubadilisha sheria. Yaani sisi wenyewe tumeamua tukiwafunga nusu finali tuingie nao finali. Tunaomba kwa sababu tunapenda kucheza nao na tunapenda kuwaonyesha ni kwa namna gani wa kimataifa uaga wanacheza. Historia yao ni kumfunga Mtibwa, historia yao ni kumfunga Kagera, historia yao ni kumfunga sijui Ndanda, sijui ni kumfunga sijui Maji Maji, sijui kumfunga sijui Mbeya Kwanza. Sasa historia yao sio hapa kwa mnyama. Kombe chukueni mkitaka, njoni mchukue na Mapinduzi, kwa sababu miaka minne shehe mingi Kuna mtoto amezaliwa Yanga hajui kwamba ukimuuliza Yanga kuchukua ubingwa anashangaa.
sana.
Yanga ndo nini, mkoa, kitongoji ama serikali ya mtaa? Haelewi yani maana. Yani yule nani wao anafanyaga hivi. Hapa anafanya hivi, leo kafanya hivi, pa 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 pa.
Bana, shukrani sana.